Wolan, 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 pull up DJ Selector Rewind. Haya, sasa leo nina ubaya mwingine. Leo tena nina ubaya mkubwa kumamae leo. Leo ubaya ni mwingi. Hey, jamani, juzi ninachambwa. Juzi ninachambwa. Ninachambwa nikachambika, ngoja nishuta. Juzi ninachambwa. Hey, juzi ninaambiwa wewe mtu Excuse me for polluting. Juzi ninaambiwa wewe mtu wa level 17, mbona wataka kusaidia mimi mtu mwenye level 26? Nkaambia wachekesha. Kwa hivyo siku hizi mwangalia utajiri na mtu mwenye resources by levels za TikTok. Sikujua mimi. Mi hautanipiga pressure. Mi sikupigwa pressure nikikuwa teenager. Sikupigwa pressure in my 20s, mtanipiga pressure in my 30s. Eh? Hey, ati to prove you are rich siku hizi lazima ukuwe na levels za TikTok. Mimi ni prove utajiri wangu kwa kutumia watu wengine pesa. Hey, nijikute. Mwanzo mi nakuaga Freemason. Freemason tulikatazwa kabisa hii story na kusaidiana saidiana pesa, sijui huyu ako na shida sijui. Hapana, tulikatazwa, hatuwezi fanya michango. Hiyo nayo tuliambiwa tusiwahi kufanya. Hiyo tuliambiwa tusiwahi kufanya. Unacheki? Eh? Lakini sasa siku hizi unajua hii ni kama peer pressure, ni kama gambling. Alafu let me tell you, watu wengi wameuza. Mtu unapata mtu anauza mpaka anauza mattress ndio aweze kuattain level ya TikTok. Wanauza, wengine wanauza huko matako, wengine wanauza sijui manyumba, sijui kuna mwingine ameuza nyumba ya urithi ili apate kutoa gift kwa TikTok, ili level ipande, ili akiingia mahali apigwe makofi, mheshimiwa karibu, makofi mazito kwake, la kwanza, la pili, la tatu. Hey, mimi hiyo pressure itawahi nishika. Nikijisikia nitakutop up. Inaitwa kukutop up ama kukufanyaje? Siku hizi ndio niko kidogo tushe napona sistangu mwingine hapo na brother ndo wanani coach wananielezea, lakini God forbid, oh, God forbid, oh, God forbid, oh, ifike to a point that lazima watu wanione level. Hey, level my foot. Out here we have real levels. Out here we have real levels. Out here kuna real pressure, my friend. Kuna real pressure huku nje, my friend. Hey, yani watu wamekuwa ni kama wako in a bubble. Watu wamekuwa yani sielewi mimi how does it work? Eh? Imagine the stupidity you have. Wewe umekuja mahali ukasema mimi nilikuwa mahali naomba mchango, kisha mimi nikasema wewe umezoea kuomba omba. This nigga had the guts kuniambia mimi we mtu wa level sijui 12 unanitukana mimi mtu wa level 26. Like nigga, nigga, do you know who I is? Hey, sasa siku hizi hata hao wenye pesa kwenye TikTok hawaonekanagi. Mwenye level ukiingia nasikia una fly kama Aladdin vile, Aladdin na ule mkeka wake. Woo. Excuse me. Mi siwezi jipiga hiyo pressure. Wacheni kujipiga pressure. Mnajipiga pressure mpaka mnataka muonekane, mtume michango, mshahara wenu, sijui nini zenu. Wazazi wenu wako na shida, watoto wenu wanasoma skuli za mabati, magasia nyinyi. Famili zenu ziko na shida, lakini mwataka kuonekana mmepandishwa juu mahali, mnaambiwa thank you for your contribution. 30 seconds of fame. Amwekwe hapo juu more than hata 1 minute. Only 30 minutes of fame. Munataka 30 minutes of fame on TikTok. Yani imekuwa so addictive. Being famous has become so addictive. Mwingine naye siku ingine Chira hapa anatuambia, you know I'm famous. You're famous but you're broke. Sasa hiyo ufamous inakusaidia aje?
Hebu mtu anieleweshe. Mi I want to a one on one with someone mwenye atanieka chini anieleweshe. How does me being famous help kama kesho nitaonekana in a dingy bar drinking chrome? Nikitoka hapo naja hapa kwa wanaitwaje hawa mwenye kiduka hapa kwetu, naja nakopesha Indomie zangu naenda kupika. How is being famous helping me? I'd rather not be famous but have enough money. I'd rather you take all the fame away from me and give me money. As long as you have money, you're gonna be famous, upende usipende, you know? Lakini sasa we uko na ufema na hauna pesa, hata tunafata tukiangalia nini? Hauna lifestyle ya kutuonyesha. There's nothing new with you. Eh? You're not even creative. Tunaangalia nini? Why are we even watching you? Matusi tu. Hey! Matusi tu. Ukuja utukane huyu, utukane huyu, utukane huyu. What is that fame doing for you? You're not creative. Hauna talent, hauna hata content, hauna anything. Ati, you know me, I'm famous. Ah, famous for who? Hmm? Huwezi hata afford nyama choma after ulevi. After ulevi unafaa upige nyama choma. Uwezi. After ulevi unakula tu Indomie. Unashikwa na marasmus, utashangaa. Marasmus, my friend. Unajua marasmus? Marasmus ni sistaki kwa shako. Inakushika unakuwa mtu bloody fucking mara moja. So be careful, guys. Be careful. Don't let social media pressure you into doing stupid shit. Be careful. Be very careful. Eh? Be very careful. Musiache social media iwaeke kuwa wapumbavu. Put your money in your bank account. Save your money. You don't have to give nobody gifts, sijui nini nini. Unless you really want to, unless ni watu mnajuana. Me, I send gifts, but only to the people I like. My inner circle. I have like a inner circle on TikTok. That's it. Hapo ndo mtaniona nikitupa tu vigift. Tena vigift vangu ni vile vidogo vidogo tu, yani nawaonyesha nawapenda lakini siwapendi sana. Kama paka gift kubwa ndo nawapenda sana, siwapendi sana, wache nikae. Lakini wenyewe wanajua Sabrina yenyewe ni kagumu, lakini ametutumia haka ka gift ka 100. Anatupenda. Kupata hiyo gift ya 100 kwa Sabrina ni kazi ngumu. Lazima you own a piece of my heart for you to get that ka small gift. You get? I'm stingy like that. You need to be stingy. You need to be stingy. Maisha yako ikuwe poa. Kuwa mgumu, kuwa mkono glue. Acha waseme Sabrina ni mgumu. Sijui nani ni mama. Ugumu yako GK, GK. You think these rich rich people uku matajiri matajiri, you think they just throw away cash kwenye michango, kwenye sijui nini, kwenye nini, kwenye nini. Rich people are very, very, very stingy people. Let me tell you, you've not met rich people, you idiots. You've not met wealthy people. Wealthy people do not throw cash around kwenye michango, sijui kwenye nini, kwenye misiba. Wealthy people don't do that shit. Wealthy people are stingy. That's why they get wealthy, they get rich. Lakini wangekuwa ni watu wa kurusha rusha pesa kila saa, wafikiri wangekuwa na hiyo status ya utajiri? Wangekuwa na hiyo status ya wealthy? Hawangekuwa nayo, wangekuwa tu like you people, basic. Just another basic person. So, ukitaka kuachieve your goals, fanya kazi yako, pesa yako weka, tafuta accounts mbili ama tatu, zingine unaweka huku, zingine unaweka huku, zingine unaweka huku, unanyamaza, unakaa, unatulia. Lakini story nakuja kutaka kujionyesha hapa kwa TikTok. Hii. We ni mpumbavu. Tumeona watu wameuza magorofa kutoa gift, wameuza malexus na mahari ya kutoa gift. Seuze wewe na mshahara wako 30,000. Utafuria mama, utafuria, utarudi kwenu ukapike na kuni. Yangu ni hayo. Peer pressure is choose me. I have left the group.